Wa marehemu mhadhiri Ken Ouko wa Chuo Kikuu cha Nairobi ambaye alipoteza uhai wake, na Wakenya wengi ambao walipitia mikononi mwake katika mihadhara yake, basi wamemimina sifa kochokocho kuhusiana na mchango wake katika maisha yao, manake alikuwa ni mwanasosiolojia aliyetajika sana humu nchini. Juma hili tulimpoteza mwalimu mzuri sana wa ugani wa mashairi. Tunapowatambua walimu na kazi zao katika makuzi ya watoto wetu, basi vile vile Dau la Elimu inamkumbuka marehemu Abdalla Mwasimba. Alifahamika sana enzi za uhai wake kwa matumizi bora ya lugha ya ushairi, kupitisha ujumbe panapopaswa na kwa anayepaswa. Mtunzi wa mashairi Nuhu Zuberi Bakari Al-Ustadh Pasua alimtungia shairi la Buriani marehemu Abdalla Mwasimba.
Shairi tumefiwa, ameondoka Mwasimba. Mola amemchukua nguli wetu wa kuimba. Maghani yake murua vingwa amekwenda chemba. Kalale mahala pema, nenda salama Mwasimba. Dunia ili kujua tungo ulivyo filimba, sote ulituongoa kwa ughani wako bomba. Metuachia ukiwa ushairi utayumba, kalale mahala pema, nenda salama Mwasimba. Ulijua kutongoa sauti kama marimba, ugani ukapindua kwa mbwembwe ulivyoimba. Mungu amekuchukua chakali takosa simba, kalale mahala pema, nenda salama Mwasimba.
Asante sana Al-Ustadh Pasua Nuru Zuberi Bakari ambaye amesema kwamba tunamenzi sana huyo mzee ambaye kwa kweli nilikutana naye katika kituo cha Wasta kule Ngong Matasia kwake mwalimu Ustadh Wallah bin Wallah, tukiwa tunazungumza masuala ya kuenzi lugha ya Kiswahili na jinsi ambavyo sheria na kanuni za lugha ya Kiswahili lazima zizingatiwe. Tunaporudi katika mada yetu basi leo, na kukumbusha tu kwamba tunazungumza kuhusiana na nafasi ya mwalimu, na mwalimu ni mwalimu muda wote tu, hata akiwa mstaafu bado ni mwalimu. Kwa hivyo naja kwako ndugu Simon Nawate. Tuelezee kwamba wewe ukimwangalia pale mtoto nyumbani pale na mwalimu yuko naye, kwa hivyo ina maana kwamba katika mazingira ya vijijini kumbe basi walimu wao wanatutembelea tembelea majumbani angalau kufuatilia kujua kwamba je, hali iko namna gani katika majumba yetu.
Asante sana kaka Frank. Ikumbuke kwamba katika miaka za nyuma nyuma mtoto ama mwanafunzi alikuwa wa jamii, na hii mambo yenye imetokea kwa sababu ya hili janga la corona ni kioo ambacho kimeonyesha kudorora kwa maadili ya kijamii, kwa sababu wakati sisi tulikuwa tunakuzwa, ilikuwa kama mtoto yeyote amefanya kosa, mzazi yeyote alikuwa na jukumu la kumwadhibu huyo mtoto na aweze kumrekebisha na amwambie yale makosa amefanya na aweze kumrudisha kwa laini ili aangalie angalau aendelee na maisha yake vizuri. Saa hizi vile tunaishi imekuwa ni tofauti, kaka Frank. Kila mmoja anashughulika na mtoto wake. Akiingia kwa jirani, jirani naye hana hata haja. Akisikia huyu mtoto amefanya kosa, anasema huyu ni mtoto wa Frank, ule mtoto ni wa Simon, ule mtoto ni wa Mwalimu Jacqueline. Lakini kama jamii, kama tungekuwa tunasikiza vile walimu wameongea hapo mbeleni kwamba mtoto awe mtoto wa jamii, awe mwanafunzi ama awe hajakuwa mwanafunzi, ni jukumu la jamii kwa ujumla kuweza kurekebisha mtoto. Jambo la kusikitisha ni kwamba kaka Frank, kunao wazazi ambao wakiona mtoto amevalia sare za shule, badala ya kumuona kama mtoto wao ama mwanafunzi na waweze kuchukua jukumu kama wazazi katika jamii, wao wanaanza kumezea mtoto kama ni msichana mate. Ndio sasa tumepata hili janga limekuwa kubwa, na tunaomba kila mzazi tuchukue jukumu la kuweza kurekebisha mtoto ukiona anaenda kando.
Naam, kwa njia ya SMS naona hapa kuwepo kwa ushirika baina ya wazazi na walimu katika malezi ya wanafunzi.
Asante.
Wazazi wengi wamesahau jukumu lao. Mwalimu Sylvester kutoka Migori. Tuko pamoja. Ododa Wilkins kutoka Kamasi. Kamasi iko wapi? Iko kule Kisumu ama wapi? Aha. Abdul watching from Mombasa. Walimu wamechangia pakubwa sana kuyajenga maisha yangu. Bila ya wao nisingekuwa penye nipo. Asante sana Abdul. Kuwepo kwa ushirika baina ya wazazi na walimu katika malezi ya wanafunzi. Wazazi wengi wamesahau jukumu lao. Mwalimu Sylvester kutoka Migori umerudia. Nawapa kongole sana walimu. Kaka Frank, huyu ni Silo kutoka Bungoma. Kaka Frank, bravo to teachers, proud to be one. Asante sana. Walimu ni kiungo muhimu wa wanafunzi. Mwalimu Dennis Shonko kutoka Naivasha, asante. Mwalimu kweli ana kazi kubwa, hajataja jina lake. Wazazi wengi hukwepa majukumu, hilo tushasoma tayari nadhani. Huyo mwenye amezisha kipindi, huyo tushasoma. Asante sana. Kwa hivyo mtazamaji, endelea kutuma jumbe zako kupitia 22155 alama arafa bila malipo. Nikirudi kwako mama yetu Jacqueline Onyango, nadhani kwamba bado hapajaribika jambo, manake panapo wazee basi tunapojadiliana hapa hivi bado tuna matumaini. Je, unashauri kwamba sisi wazazi katika maeneo yetu, katika mitaa yetu, vijijini, tujaribu kuwafuatilia watoto kwamba wewe kijana umeamka leo umefanya nini? Je, mbona hujafika kwenu bwana? Na mbona nakuona hapa njiani? Unaonaje hapo?
Naam Frank, unajua ukiwa mzazi utakuwa mzazi maishani yako yote. Ni jinsi vile vile tunavyosema kwamba ukiwa mwalimu utakuwa mwalimu maishani mwako wote. Kwa hivyo wazazi lazima tukumbuke sisi ndio tutakuwa kielelezo kwa watoto wetu. Na kuna mambo kadhaa ambayo ni muhimu tufuatilie, hasa wakati huu ambapo tuko na watoto nyumbani, kwa sababu itachukua muda kabla watoto waweze kurudia walimu. Na pia ingawa tunasema walimu wasaidie watoto pale walipo, sio rahisi kwamba watawafikia watoto wote, lakini lile ambalo tunalojua ni kwamba watoto wote wako kwao, kwa hivyo wako na wazazi wao ama wale ambao wanawalinda. Nafikiria ni muhimu wazazi wakumbuke kwamba si lazima uwe unajua mambo yote. Unajua wakati mwingine wazazi huwa tunaambia watoto sisi ndio tulikuwa the brightest katika darasa zetu, sisi tunajifanya tunajua mambo yote. Ni muhimu kwamba mzazi aweze kuelewa hawezi kuwa anajua mambo yote na aweze kutafuta jinsi ambavyo atasaidika. Kwa wakati huu unaweza kwenda kwa mzazi mwenzako ukaweza kumuuliza ni vipi ambavyo unaelekeza watoto, ratiba gani umewapatia, ndio muweze kushikamana, muweze kuelekeza hao watoto. Wakati wazazi wanapatia watoto hiyo ratiba, nafikiria ni muhimu wakumbuke kwamba ndio tumesema watoto lazima wawe nyumbani, lazima wawe kwenye nyumba, lakini wajua pia jinsi ambavyo walimu wamesema, itabidi ujue ni nini wanafanya pale nyumbani. Mambo ya mtandao kwa hivi sasa watoto wetu hata kuweza kuwakataza kutumia mtandao ni vigumu. Kwa hivyo la kwanza ambalo wazazi ifae wafanye ni kuweza kuwaelekeza jinsi ambavyo ya kutumia mtandao. Watoto ni lazima waambiwe mambo yale wanatakiwa waangalie na yale ambayo wasiangalie. Tusiogope, tuweze kuwaelekeza, especially watoto wale ambao ni teenagers. Ni muhimu tuelekeze na tuwaambie ukweli. Kama ni wasichana na tunawaongelesha, lazima tuwaeleze kwamba inawezekana ukifanya mambo 1, 2, 3 utapachikwa mimba. Ikiwa ni watoto wavulana pia tuwaambie, ikiwa nyinyi ni wavulana mkifanya hivi hivi na hivi mtapachika wasichana mimba, ama mkipotoka mkienda jinsi, njia tofauti, mkianza kunywa bangi itakuwa ni shida. Lazima tuongee nao kwa ukweli. Lingine ni muhimu kwamba wazazi tukumbuke, unajua uzazi, ukiwa mzazi hakuna mafunzo ambayo utapelekwa, hakuna training ya kuwa mzazi, ni learning on the job. Kwa hivyo utapata ukiwa na watoto watatu unawaelekeza tofauti, kwa sababu hao watoto watatu kuna mambo yale ambayo utawaelekeza sawasawa wote, kwa mfano tabia nzuri, kuandikisha ratiba, lakini ikiwa wako miaka tofauti itabidi pia uwaongeleshe tofauti. Na hivyo sasa ndio utajua kwamba wakati unajua kuwa shuleni wako classes tofauti. Kwa Kwa hivyo kuna mwalimu ambaye anaelekeza kila mmoja. Sasa wewe mzazi uko na hao wote watatu. Ikiwezekana mzazi pia anaweza kumpigia mwalimu simu. Nafikiria walimu saa hizi kuna walimu wengi ambao wanasaidia watoto hata wakiwa manyumbani. Ikiwa kuna swali ungependa kuuliza ama kuna kazi ambayo unafikiria ungependa usaidiwe ndio uweze kujua ni kazi gani utawapatia watoto, utafanya hivyo. Kwa hivyo Frank, nafikiria kile tunachosema ni kwamba sisi sote tuwajibike. Nakubali kwamba ni kitambo ndio sisi tulilelewa na mji mzima.
Naam.
Ni ukipatikana nje wakati ambapo hutakiwi kuwa hapo, si lazima awe ni mzazi wako. Kiboko utakipata pale pale na utakimbia nyumbani, hata utasema kwamba umechapwa, kwa sababu ukisema na utaongezewa nyingine pale. Wakati huu ingawa tunasema wazazi wengi kwanza hawataki watoto wao kuelekezwa. Nafikiria huu wakati wa COVID umetuonyesha kwamba huwezi lea mtoto peke yako.
Aha.
Kwa hivyo sisi tuwajibike kule maestate ambako tuko ama kule manyumbani. Ukipata mtoto anahitaji kuelekezwa, chukua jukumu na umwelekeze.
Naam, naam, naam. Asante sana. Mwalimu Frank, kwa kweli mwalimu ni muhimu kwa kuwa ni mwelekezi wa wanafunzi.
Naam.
Mimi ni Alfred Habara. Asante Mwalimu Frank. Mwalimu ni mdau muhimu wa kukuza vipaji vya wanafunzi na vielelezo. Mada ya leo inatupa motisha. Mwalimu Nyamweya kutoka Bokichoncho, Kisii. Ni kweli walimu wanafaa wanafunzi. Mwalimu Frank ni sadakta kutoka Mandera. Ningependa kuwaambia walimu wote asante sana kwa kazi yao na Mungu awape maisha marefu. Teacher my second parent. Asante sana. Bravo to all teachers. They do a lot of good work. Ndugu Philip. Basi mtazamaji, vile vile huko Eldoret, basi ndugu Elvis Kosgei alitupatia maoni kutoka kwa Wakenya ambao wako kule.
Sisi tunatambua uwezo wa mwalimu kila siku watoto wakienda shule, kwa sababu amekuwa akichunga watoto kutoka asubuhi mpaka saa 10 mpaka saa 11. Watoto wanakuja nyumbani salama salamini. Lakini siku hizi tangu ugonjwa hii ya COVID-19 watoto wamekaa nyumbani, imekuwa dangerous sana kwa wasichana yetu. Wasichana yetu hata akitumwa senda, kuna hatari sana. Wasichana wamepata attack mingi. Kuna watu wa pikipiki ambaye wanaongea na wasichana. Wamama siku hizi ama baba hawezi chunga watoto wao bila mwalimu angechunga. So wasichana wako na hatari sana kwa sababu wameatakiwa kwa njia yote.
Hapo nyuma wazazi wako wakitambua kwamba walimu wanafanya kazi mzuri, lakini saa hii mambo ambayo imekuwa kwa watoto kwa mambo ya mimba, tayari wazazi wamekubaliana kwamba kumbe walimu walikuwa wanafanya kazi ya maana sana, walikuwa na kazi ngumu kwa kuchunga watoto kwa miezi 3 ndio wakuje nyumbani. Kwa hivyo tuna
Naam, ni maoni kutoka Eldoret hapa ambapo wanatambua nafasi ya mwalimu katika kukuza mtoto. Basi ningependa kuwapa wanajopo langu kila mmoja wenu basi sekunde 10 10 kila mmoja, manake muda umenipa kisogo. Nikianza nawe dada Pamela Udengo, sekunde 15 peke yake tafadhali, toa wasia wako wa mwisho kuhusiana na nafasi ya mwalimu katika jamii.
Asante sana Bwana Frank. Jambo la muhimu ambalo ningependa kuwasihi wazazi ni kuwa isiwe tu ni wazazi wanaofunza masomo ya kawaida kama vile hisabati, Kiingereza, somo la jamii. La hasha. Mambo muhimu sana ambayo watoto wanafaa kujifunza ni valuable life skills, stadi muhimu za maisha kama vile mawasiliano, uwasilishaji, ushirikiano, kufuata maelekezo na kadhalika. Na haya mambo yote wanapowaelekeza, waelekeze kulingana na muktadha ambao walimo. Kwa sababu kwa mfano kama mzazi atamwambia mwanafunzi jinsi ya kuwasiliana na wenzake, ataweza kujua, je, ninawasiliana na nani? Ninafanya tabia zipi? Ninashirikiana na kina nani kule nyumbani na kule nje, ili niweze kuwa na maadili mema.
Asante, asante. Asante, asante, asante. Naja kwako dada Jacqueline, sekunde 10 tu tafadhali.
Asante Frank. Nafikiria wakati huu mi ningependa kuhimiza walimu ambao wako karibu na watoto waweze kusaidia watoto kuanza projects ambazo wanaweza kujishughulisha nazo nyumbani. Kwa mfano, wasaidie wazazi na watoto waweze kuanza kama ni kitchen garden, kwa sababu pale wakianza hiyo kazi chakula kiko pale nyumbani, mazungumzo yapo.
Naam. Aha. Asante, asante. Asante.
Ikiwa wataweka kuku kidogo hapa na pale, kwa sababu hapo katikati kuna mambo mengi ambayo wataweza kuongea wakati wanafanya hiyo kazi.
Asante. Aha. Asante Jacqueline. Jacqueline amepokea ujumbe.
Kwa hivyo wapike, wasiwaache tu na vitabu, watoke nje waanze kufanya kazi.
Waanzishe miradi. Asante, asante. Asante. Asante, asante dada. Haya, kwako ndugu Nawate.
Asante sana Mwalimu Frank. Mimi nataka kuhimiza wazazi wenzangu Ya kwamba huu sasa wakati umefika wa kuweza kujitokeza na kusaidia watoto wetu, na naomba wazazi wote pamoja na mwalimu, kwa sababu walimu pia wanavaa kofia mbili, mzazi na mwalimu.
Ndio. Naam.
Sisi tushirikiane sisi wote wazazi pamoja na walimu, tujue hao watoto ni watoto wetu saa hizi na baada hata ya hili janga.
Asante. Asante. Naam.
Asante sana.
Asante sana. Kwako Mwalimu Mary Muma.
Asante sana. Kwangu ni kwa walimu, mmesikia jinsi watu wamependa kazi ambayo tunafanya. Ningependa kuwahimiza kwamba tuendelee kuwalea hawa watoto wetu, tusipoteze matumaini nao, na Mungu ataona pahali ambapo ataweka maombi yetu.
Ndio. Naam.
Asante sana.
Asante sana. Basi producer wa leo amekuwa ni Beryl Ringos, mwelekezi wangu amekuwa Steven Okedi, maandishi ya graphics amekuwepo Eric Kimathi, upande wa sauti amekuwepo kijana Austin Odhiambo, usanifu wa picha Lydia Murage, kamera wamekuwepo Ruth Naisoi, Sam Onchana na Nixon Atandi. Wahariri wa picha au video editor ni Mary Mbogo na Beatrice Kemunto. Mtambo wa AutoQ amekuwepo Kennedy Mateka. Matangazo yamekufikia mbashara chini ya Richard Ngumbi akiwa upande wa transmission. Fundi wa mitambo Oliver Wendo, maktaba amekuwepo dada Sheila Kiptum, Elvis Kosgei na George Maringa. Asanteni sana kwa kuzungumza na wakazi wa maeneo ya Eldoret na Meru. Mhariri wa zamu meza ya Kiswahili Ali Manzu, kwa niaba ya mkuu wa kitengo Paul Nabiswa. Meneja mhariri wa KTN News ni Ellen Wanjiru. Jina langu ni Mwalimu Frank Otieno. Hadi juma lijalo, kwaheri.
This is KTN News.